Wakazi wa Kimara wanatanuliwa
Hapo ujue tayari nishatoa hela.
barabara, inaweza tatizo la foleni lika.
Nikaanza kutoa karibu laki.
Ehe.
Laki kesho yake nikakutana nao washikaji. Wapi DC samaki. Kama vile ulivyoona. Kula nani.
Hatari. Sema mimi shemeji, ninachokukubali hautaki kujitesa,
Ah, kabisa.
yaani kama mimi tu.
Mwanangu mimi sinatumia hela hapo, najua kesho safari. Kesho mwanangu zikaanza hadithi. Alafu sasa ninapolala na ninapoenda kula, hapo restaurant hapo kuna chapati nzuri na supu ya samaki pia. Kuamkia jana. Anaambia sasa hizo tela kesho mnachukua hizo, kuona kutumia hapo posho nyingine ya kula kidogo, alafu mshachukua tela, mshatoa tela, ndio nitakutumia posho yako ya safari. Katuma tena 50,000. Sasa just imagine na ile route ambayo nilitoka, nilikuja na basi nikageuka, nimetumia shilingi ngapi?
Dadek.
Ah, ile hela yake aliyokuja kunitumia hela yake mbuzi.
Ah.
Imenisaidia nini?
Watu wa Kimara wanapata tabu wewe.
Eh?
Watu wa Kimara.
Sababu kweli yani kama una container mamake siku ukivuruga unaliingiza. Unaambia wewe Kariakoo hii.
Eh. Ah, huku ameweka mchepuo. Kwa kuna gari nyingine hizi za huku zitakuwa daladala nyingi ndo zitapita huku eh.
Itakuwa.
Wameweka mchepuo huku. Sasa hapa inaweza ikasaidia.
Eleza. Haya kati ya hasara yule jamaa sio siri.
Ah, ndo mambo shemeji.
Alafu wami
Ah, shemeji usimtanie. Eh, si hujazima la nini?
niwasha tena sasa hivi.
Ah, ila usizime kwa sababu sinaleta ukungu.